Nyonirie mũhaka wa ũthingu, ngĩnyonia mũtaratara waguo wa kũrũmĩrĩra rĩrĩa ndĩ thĩ. Mesia wandutire Babeli, ndongoragie na Roho waku, njĩraga ngĩrĩrĩra gũtoria, ngĩenda tũkonanĩra Zayuni.
Kwanza namtukuza Elohim Baba wa mbinguni kwa kunipa wakati mwingine ili kuendeleza ujumbe ambao ananipa. Pili, karibuni katika EPC Inspiration Team. Tarehe 27 mwezi wa 7 2018, nikuona niliona tukiwa safarini mimi na dada zangu. Nikaona hiyo njia ilikuwa ni nyembamba na ilikuwa na shida nyingi sana. Nikaona kando ya hiyo njia kulikuwa na mti mrefu sana, na ukiangalia juu nikaona mwanamke ambaye alikuwa amekaa hapo juu yake na alikuwa amejipakanisha rangi nyekundu kwa midomo yake. Huyo mwanamke alikuwa anawaua watu ambao waliipitia hiyo njia, lakini venye aliniona, nimemuona na nimemtambua, hakustahimili kutuangalia. Nikaona tumepita na tukaenda kabisa, bali huko nyuma nikaona kulikuwa kuna watu ambao si wa imani. Walipofika karibu na huyo mwanamke alishuka juu ya mti na kuangamiza, na wengi aliowaangamiza walikuwa ni wazee. Bali sisi tulienda mpaka mwisho. Tulipofika mwisho, nilimkuta mtu jina lake Ukweli ametugojea akiwa na furaha kuu sana, na pia alikuwa na zawadi. Tarehe 25 mwezi wa 6 2020, nikuona niliona eti ni washiriki wa kanisa walikuwa kwa njia, nikaona wametoka kwa njia, sasa wako kwa roundabout, wanashinda wakizunguka zunguka hiyo roundabout wakisema wako safarini. Tena wanarudi kwenye walianza, nikiwaambia wananijibu bado wako safarini. Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023, nikuona niliona niko pahali ambapo palikuwa panapikwa chakula. Ukisha kula palikuwa na njia ambayo ilikuwa ni nyembamba sana, na kando ya njia ilikuwa ni telezi, na kando ya njia kulikuwa na bonde kubwa sana ambayo mtu akianguka anakufa, na hiyo njia ilikuwa ni telezi, telezi sana. Wakati nilipotaka kuipitia, niliona ni heri nirudi ili nikule chakula ndiposa niweze kupita. Nilipokula chakula nikaanza safari. Kando ya njia niliwaona wachungaji na wazee wengine hawatembei, bali wanasimama kama wanaogopa. Ni watu wachache tu walikuwa wanatembea. Nikasikia sauti ikisema njia ni nyembamba na tena imesonga, ambayo inaenda uzimani, na pia watu watakutwa ghafla bila ya kujua, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 hadi 14, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Na pia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana Adamu yuaja. Wapendwa Melhelem, barikiweni sana.
Anabii a tene moragirwo makiumbũraga mĩageni itheno, monaga ciĩranĩro na mairia magacikũngũyagĩra igĩũka. Mesia wandutire Babeli, ndongoragie na Roho waku, njĩraga ngĩrĩrĩra gũtoria, ngĩenda tũkonanĩra.